Najua huenda wewe ni mwanamke na una ile hamu ya kuolewa, una ile hamu ya kutaka na wewe uwe na mwenzi ambaye mtaweza kudumu naye kwenye mahusiano. Lakini ningependa nikupe siri hii. Kuna aina ya wanaume wakuu watano. Hawa wanaume hata kama utakuwa haujapata fursa ya kumpata mwanaume mwingine wa kuoa, bora subiri kuliko kuolewa na wanaume hawa. Hakika unajiingiza mkenge, yani unaingia kwenye shimo na huku unaliona, unaingia kwenye kifo na huku unakiona. Aina hizi za wanaume ni wanaume wa aina gani? Wa kwanza kabisa ni wale wa kimya na hawana hisia na wewe. Kuna mwanaume mwanzo mnaanza mahusiano, lakini unashangaa kila chochote unachomwelekeza, unachomwambia, unachomwomba, yeye hana hisia na wewe, haumii kwa ajili yako, hayuko tayari kujitoa kwa ajili yako. Mwanaume huyo ni hatari. Ukiingia ni sawa umeingia na mbogo, kwa sababu maumivu kwenye mahusiano yatakuwa ni makuu na machungu kuliko vile ulivyotarajia. Lakini wanaume wa pili ni wale ambao ni vinyonga, yani wanabadilika badilika, mara wa blue, mara wa njano, mara mweusi, mara mweupe, yani yeye haeleweki, mara muda mwingine amenuna, mara muda mwingine anacheka. Mwanaume huyo atakutesa. Kama umeingia kwenye mahusiano ya mwanzo mwanzo hamjaoana na ukaona dalili zile, jua kwamba mwanaume huyu hafai kabisa, kwa sababu utakuja kujuta, utakuja kuumia, kwa sababu yeye kila chochote utakachokuwa unafanya atakuwa ni mtu wa kukasirika. Ukifanya tu ukawa tofauti kidogo, yeye atakuwa anakasirika, anakutukana, hata muda mwingine atavuka mipaka na kukupiga. Lakini wanaume watatu ambao ni hatari, bora kama hujaolewa usiolewe na huyu mtu, au kama umeingia kwenye mahusiano na ukimgundua ana vitu kama hivi, bora mkimbie mara moja, tafuta mwingine. Ni yule anayejiona bora zaidi ya jinsia nyingine. Kuna wanaume wengine yeye jinsia tofauti anaichukuliaga simple, easy, na anaichukulia kama sio ya thamani. Anajiona kwamba jinsia ya kiume ndo wanaume, yeye ndo bora, wao ndo wana majukumu, wana masharti, wana amri na wanaweza kufanya chochote. Na anaona jinsia ya kike yani kama watu wadhaifu, wasio na malengo, wasio na maono na wakupelekeshwa, kutumikishwa. Sasa mwanaume huyo ukiingia naye kwenye mahusiano atakufanya mtumwa wewe, watoto wako na familia yako. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni ya mtihani mkubwa sana. Lakini wanaume wanne ambao bora kama hamjaoana, take the risk, mwache, ni asiyetulia na msichana mmoja. Kumbuka, mnaweza mkute mmeanza mahusiano, lakini ni mwanaume ambaye hatulii, mara yuko na Ashura, yupo na Ana, yupo na Mariamu, yupo na Jessica, yupo na Amina. Kwa hiyo mwanaume yule, jua ukishaingia tu kwenye ndoa, hapo umejichinja. Atatulia na wewe ndani ya kipindi kifupi, lakini muda wote atakuja kukimbie na atakuwa ni mzee wa kuchepuka, kuleta wanawake wengi sana, na muda mwingine hata kuwazalisha wanawake wengi nje ya ndoa. Kwa hiyo atakuwa ni mwiba na kitakuwa ni chanzo cha migogoro kwenye mahusiano yenu. Lakini mwanaume wa tano ambaye hakika lazima uwe makini naye na asiyejali, yani yeye anajijali mwenyewe tu, hakujali wewe, hana hamasa na wewe. Yeye anajiona kwamba yeye bora apate, wewe ukose. Yeye bora apate chochote anachokihitaji, kama ni chakula yeye ale, wewe usile. Kwa anajijali mwenyewe. Yeye avae, anunue nguo, avae yeye, alafu usipate. Kama ni gari anunue yeye, wewe ukose. Kwa hiyo yeye ni mzee wa kuumiza, huku yeye akijifurahisha, akila bata, akienjoy, na wewe ukizidi kuteseka. Kila chochote unachomwambia yeye anakuambia bye, it will be okay next day, next day. Kwa hiyo yeye ni kupa promises na unfulfilled promises. Anakuwa na promise lakini he don't fulfill it. Kwa hiyo mwanaume huyo kuwa makini naye. Ningependa mahusiano unaoingia na ndoa unaotarajia kuipata, shela unaotarajia kuvaa, pete unaotarajia kuvaa iwe ni ya kuja kukuletea maisha mazuri yenye furaha, amani na upendo ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama ukigundua tabia hizi kwa yule mwanaume ambaye umeingia naye kwenye mahusiano siku za mwanzo mwanzo, bora umkimbie, tafuta mwingine, la sivyo unaingia kwenye shimo lenye mkaa wa moto na ukajifukia. Sasa hapo emchukulia maumivu ya kule, usithubutu, tafuta atakaye Futa machozi yako na ambaye yuko tayari kuhendo hisia zako na kukupa thamani yako kama mwanamke. Hakika utastawi, utafanikiwa, ndoa yenu itakuwa ya amani na watoto wenu watakuwa ni baraka na watafanikiwa kila mahali. Usiache kutafuta mwanamume bora wa ndoto yako, mwenye sifa za kuwa mwanaume, sio bora mwanaume.